Kwa matamshi yake jana, mambo na shule ameanza kuleta na kuingiza siasa.
Wanyama, ukiniuliza maneno ya Gachagua ni kama kulamba matamshi, matapiko. Unajua ule mtu ni mtu mjinga na imefika tumuite mjinga. Hatuna heshima naye pia sasa kuanzia sasa, kwa sababu kila siku anapoongea anaongea mambo hayana maana yoyote. Sasa ukisikia mtu amerudi mpaka sasa anasema ati shule kama hii yangu ya Lemok, ati hii shule sasa itakuwa hii kijiji. Mtoto asitoke Tuyo ama mtoto asitoke Kapseret Center ama mtoto asitoke Langas. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Na nafikiri Gachagua ni mgonjwa na tusiongee juu yake tena. I think he's sick. Ule anafaa kupelekwa hospitali. Na tunataka tuombe Pastor Dorcas kwa heshima kubwa na kwa kumjali, kwa sababu mimi sasa nimefika mahali sasa tuanze kujali Gachagua. Tumjali kama Wakenya. Ampeleke hospitali mzuri, apimwe. Na ule mtu akifika kwa hospitali akipimwa, hawezi akatoka kwa hiyo hospitali. Ataambiwa wewe ni customer wa hapa. Kwa sababu that guy is sick. Yeah. So mambo ya Gachagua ni mambo ni kama kuongea ni kuturudisha nyuma. Tuongee mambo ya maendeleo, tuongee mambo ya ujenzi, tuongee mambo ya chama soba kama UDA na watu wengine na watu wako na ideas. Kwa sababu sasa unaona Gachagua amefika pale sasa amesema hii mashule. Niambia Gachagua, wacha kudrag watu wa Mount Kenya kwa ujinga yako. Anajaribu kuweka watu wa Mount Kenya kwa matope. Wewe ingia kwa matope yako mwenyewe, wacha kuingisha wananchi, wacha kuingisha watoto wadogo, wacha kuingisha mashule. Tulimane na mimi na wengine. Na unajua nana Gachagua anaongea na shida ya Gachagua kubwa, I think ni experience. Mtu kwa mjumbe mwaka 5, alafu akakuwa deputy president, power ikamuingia kwa kichwa mbaya ikatoboka, mbaya ikatoboa ubongo. Ndio unaona ndio ule sasa hapo nyumbani sio mzee wa mitaa, sio chairman wa DIP, sio sub chief, ni mtu tu anaropoka pale. Na vile nilisema jana, ungeona pia ukimchunguza vizuri, hata ukiona macho yake, labda kama anafuta bangi usiku sijui, lakini ukiona macho imefura, uso umefura kwa sababu ya pressure, ni vizuri aangaliwe na watoto wake na mama Dorcas, apelekwe hospitali, kwa sababu yule mtu sio normal. Na usiai niulize maswali ya Gachagua siku nyingine, ni mtu mjinga.